Kwa mfano wewe unaswali swala tano, alafu mkeo anaenda kanisani, kwani alikuwa ni Mkristo, alafu akabadilishwa dini kuwa Muislamu, lakini amerejea kwenye Ukristo wake kwa maana ameritadi. Je, unalala naye kitanda kimoja? Je, swala lake anasema swala yako unayoswali inaswihi ikiwa mkeo anaenda kanisani na wewe unaswali nyumbani?
Swala itakuwa ni sahihi, lakini haiwi kwamba amali zake ziwe batili kwa dhambi anayofanya mtu mwingine. Lakini cha kuuliza hapa, je, inafaa kwa huyu mwanaume kuishi na huyu mwanamke ambaye ameshakuwa ni murtad? Jawabu ni kwamba haifai, ameshakuwa ni kafira na ndoa yao ilikuwa ni ya Kiislamu.
Sasa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa yeye kuritadi, ndio tayari ndoa ile imeshafanya nini? Ishavunjika, hakuna ndoa tena. Wa ila atubie, arudi katika Uislamu, ndio atakuwa ni mke wake.